Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Naitwa By Mama, Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Karibuni sana, tuwe tunajadiliana mambo mawili matatu kuhusu mahusiano, sawa eh? Sasa leo nataka tuongelee jinsi mwanamke mwembamba, wanaume kwa utafiti ambao nimefanya mdogo, wanaume wakasema kwamba mwanamke mwembamba ni mtamu zaidi kwenye tendo la ndoa. Si kwa maneno yangu, ni kwa maneno ya wanaume ambao tulikuwa tunaongea maswali yetu mawili matatu. Wanasema eti mwanamke wembamba wachache sana ambao watakutwa hawana maji, yani ambao wanakutwa na maji, lakini wengi wao wanakuwa hawana maji. Hiyo ya kwanza. Pili, wanasema mwanamke mwembamba ukiwa unafanya naye mapenzi ni rahisi sana mwanamke kuenjoy, mwanaume kuenjoy kuliko ukiwa unafanya na mwanamke kibonge. Kwa sababu wanasema mwanamke mwembamba ana uwezo wa kukunjika vyovyote vile ambavyo wewe mwanaume unataka umweke. Ukiamua mpeleke upande ataenda, ukiamua mkunje kulia ataenda, ukiamua msogeze nyuma atafanya. Vyovyote ambavyo unaamua afanye, yeye atafanya. Naelewa? Lakini vile vile wanasema mwanamke mwembamba mara zote yeye ni mnato. Yaani ninavyoongelea ni mnato ni kwamba anakuwa hana maji, yaani maji, yaani sehemu yake inakuwa kavu mno. Lazima utafute kilainishi au mcheze kwa muda mrefu ili aweze kulainika, lakini mara zote joto lake la mwili liko juu mno. Alafu kitu kingine kwamba anakuwa mnato. Watu wengi watajiuliza mnato ni nini? Mnato ni hali ya mwanamke kwamba akiwa anaingiliwa kimwili, basi ile koni ikiingia haiwezi kuachia, yani anafanya chiki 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 chiki, kwamba si rahisi sana kuitoa kiurahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mwanamke mpaka aanze kujifikiria kuitoa, unakuta imeng'ang'ania, yaani inabana sehemu ya siri inabanwa, tuseme hiyo hiyo kisambusa huwa kinabana koni. Kwa hiyo koni inakuwa imebanwa sana, umeelewa? Kama mwanamke atakuwa ana mnato. Na mwanamke akiwa na mnato, wanaume wengi wanapenda kwa sababu ndo sehemu, yaani tuseme ndo sehemu pekee ambayo wanaume huwaga wanasema ukipata kisambusa chenye mnato bwana, kina ladha yake mno, kinakuwa kinaleta ladha nzuri ya mapenzi. Kwa hiyo kama vile supu ukaitia ndimu, kwa hiyo sasa ile ni kama supu ukiweka ndimu unapata ladha zaidi. Kwa hiyo ni kwenye mapenzi tofauti na mwanamke ambaye yuko poa kabisa, yani kwamba ukiweka na choka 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 choka, tofauti. Yeye kidogo inakuwa inabana, inavuta, yani inavuta koni. Kwa hiyo unakuta koni yake inavutwa. Umeelewa? Lakini wanasema mwanamke mwembamba mara zote ni mwepesi pia hata kwenye kuzungusha nini kiuno chake. Kwa hiyo ukidate na mwanamke mwembamba kuna useme uwezo mkubwa sana wa kufurahia tendo la ndoa kuliko ukadate na mwanamke mnene. Sio, naeleweka? Lakini kitu kingine, kuna vitu ambavyo kwenye haya ya mapenzi hapo kwenye kufanya tendo la ndoa, kuna wanaume kuna vitu wanavihitaji. Mfano, vitu ambavyo wanaume wengi wanapenda tunapokuwa tunafanya kwichi kwichi ni kwamba wanaume wengi wanapenda sauti. Kitu cha kwanza, mwanamke uwe na sauti. Si sauti ilimradi, sauti nyororo. Wanaume wengi sana wanapenda sauti ya mtoto wa kike. Kinanda, wanaita sauti kinanda, wanaume wanapenda. Lakini kitu kingine ambacho wanaume wanapenda, mwanamke kujiweza kujitikisa, yani kujichezesha hata kiuno chako kidogo kazungusha na nini, wanaume wanapenda kwa sababu hiyo pia inampa appetite ya kuendelea kufanya mapenzi. Yani kama mtu anakula viazi, anaomba na pilipili ili apewe appetite, apate appetite ya kula, basi hata unapofanya mapenzi ni lazima umpe mwanaume appetite kwamba uweze kuzungusha nini hata kiuno, hata kurukaruka, ili mradi tu usikae kama gogo. Kwa hiyo wanaume wanapenda sana mwanamke hodari kwenye kuzungusha zungusha viuno au kucheza cheza kitandani. Kitu kingine ambacho wanaume wanapenda anapokuwa anafanya mapenzi ni kuwa karibu na sehemu ya nini ya matiti, kwa sababu waga wengi wanapenda sana kulambalamba matiti. Kwa hiyo wanaume kwenye wakati wa seksi wanapenda sana haya mambo ya kulambalamba nini matiti. Lakini kitu kingine, kama una uwezo mzuri, jicho.
Jicho na lenyewe linasaidia sana. Wanaume wengine wanapenda sana kuangalia machoni. Kwa hiyo kama unaweza kulegeza vizuri jicho lako, hiyo pia wanaume wanapenda sana. Lakini kitu cha mwisho ambacho wanaume wanakipenda mkiwa kwenye seksi ni kwamba wanapenda mwanamke, yani tuseme si tuite mwanamke hodari, yani mwanamke mwepesi, kwamba hivi ukipelekwa unajua kutumikia, ukipelekwa kulia unajua ufanye nini, ukipelekwa kushoto unajua ujiongeze vipi. Tuongelee sasa hawa wadada mabonge, kwa sababu mabonge, wanaume wengi wanasema madada mabonge ni wazuri kwa kuwaona kwa macho, yaani wale madada wenye maipsi makubwa, wao ni fahari tu kuwaona kwa macho. Kuna siku moja mwanaume mmoja aliniambia tunapenda hawa wadada wenye maipsi yao mabonge kuangalia tu kwa nje, ila si wanaume wote wanawapenda mabonge. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Kwamba kwa madai ya wanaume wanasema wanawake wanene wengi ni wazito kitandani, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, utakuta mwanaume anakuwa na maumbile madogo. Sasa atakutana ni mwanamke liko hilo, kwa hiyo si rahisi sana mwanamume kufurahia tendo la ndoa kwa sababu atakuwa hafikii sehemu ile ambayo itampa yeye nini utamu, lakini si rahisi kumridhisha pia mwanamke bonge afu na maumbile madogo. Kwa hiyo wanaume wengi hawapendi sana wanawake mabonge, lakini vile vile hata kwenye uwepesi wa kutingisha wa kuzungusha zungusha kiuno, wanawake mabonge ni wazito mno, na ndio maana tunasema jamani, usinenepe kupitiliza, nenepa kwa kuvutia, usije ukanenepa tu ili mradi. Mnafika ndani, mtu baada ya kuanza kumpa mtu raha kama gogo. Yaani tuwe tunafanya diet, tuwe tunakula kwa mipangilio, tuwe tunafanya mazoezi ili tu kwamba tupungue, tusiwe wazito sana, kwa sababu kwenye mapenzi watu mkiwa wazito sana na penyewe ni shida mno. Sawa eh? Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.